Hizi ni ripoti za Millard Ayo ikitokea Arusha Mount Point mpaka Kaloleni mita 200. Nilikata kona zote chocho kwa chocho mpaka nyumbani kwa kina Obama. Nikapata nafasi ya kuzungumza na mama yake na anatueleza maisha ya Obama ya nyuma na kumshukuru mkuu wa mkoa Paul Makonda kwa kumsaidia Obama kutoka kwenye maisha magumu. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Asante kwa time yako. Karibu kwa mara nyingine tena na ripoti kutokea hapa Arusha, na niko nyumbani kwa kina Obama hapa kwa Molel mita 200, na nimepata nafasi nzuri ya kuzungumza na mama yake mlezi ambaye amemlea Obama. Tutazungumza naye mengi, ilikuwaje, historia ya Obama na vitu vingine. Karibu. Mama, heshima yako.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Sijambo, kwema kabisa.
Kwema, Mungu ni mwema.
Okay, kwanza nikushukuru sana, asante sana kwa ukarimu wako, umetupokea sana hapa vizuri nyumbani kwako.
Karibuni sana wanangu.
Okay, mimi ningependa kufahamu kwa majina yako, unaitwa nani?
Mi naitwa Rose Joseph Mweina. Ndiyo.
Mzaliwa wa hapa Arusha?
Hapana, mzaliwa wa Kilimanjaro.
Okay, sawa. Ulituambia we ni mlezi wa Obama, yani ulimlea Obama kipindi yuko mdogo. Unaweza ukatupa tu story kwa ufupi, ilikuwaje maisha yake?
Obama ni kwamba waliletwa hapa na kanisa la Anglican Arusha. Watoto wakiwa watoto wa mitaani, lakini walitafutiwa nyumba hapa kwangu. Kwa hiyo walikuja ni watoto waliokuwa wakilala stendi. Wakatafutiwa nyumba na kanisa. Nikaletewa hapa mimi nikiwa kama nawalea, wakiwa watoto wengi tu, karibu watoto 18, 15 hivi. Kwa hiyo akiwepo huyu Joshua.
Joshua. Okay.
Joshua naye alikuwa pia ni mdogo, ndio watoto wadogo ukiangalia kati ya wote. Ndio.
Okay. Sawa, sasa mara baada ya ulezi, kiufupi alikuwa labda kijana wa aina gani kwenye malezi kanisani na mpaka kuja yeye kuondoka kuelekea Dar es Salaam?
Hawa watoto kwa kweli ni watoto wana bahati sana ya kupata watu wa kuwalea. Lakini sasa bado unakuta ile kampani inawafanya kwamba wasitulie. Kama hiyo kwenda Dar es Salaam. Kila Alhamisi huwa wanaenda kanisani pale Anglican, kanisa letu kuu Cathedral, ndipo wanapoenda kupata huduma za kiroho pale. Kila Alhamisi na Jumapili. Ni watoto walichukuliwa na mchungaji Manyata, wakakusanywa mahali pamoja, wakawa wanalelewa kiroho. Lakini ni watoto ambao hawatulii, wana ile kampani. Huyu akiambiwa twende hivi anafuata, akiambiwa twende hivi anafuata. Huyu akiwa mmoja wapo. Wakaondoka, walichukuzana hapa na mwenzake, wakaenda Dar es Salaam. Kwa hiyo wakawa wanaenda Dar es Salaam wanarudi, wakirudi Dar es Salaam hapa ndo nyumbani, wanafikia hapa, wanaenda Alhamisi kanisani, wanakutana na mama mchungaji kwa malezi hivyo hivyo ya kiroho. Ndio.
Mliweza kusaidia mwaka gani? Yaani mnawachukua ili kuwasaidia ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa ni 2022 ndipo walipopatiwa nyumba hapa na kanisa. Kwa hiyo mimi nikawa nawaangalia kama mama, kwa sababu na mimi ni mzazi, nimezaa, sikujali mapungufu yao. Maana ni watoto wale unakuta wanavuta bangi, wanakuvuta sigara, kitu ambacho tulikuwa tunakemea, mimi na mume wangu tunawakemea, tunakuwa tuna, yani hata na ugomvi unagombana nao, maana kuna wakubwa wengine walikuwepo, unakuta wale ni wajeuri, lakini hao wadogo utii upo. Lakini kutokana na ile huduma ya kiroho waliokuwa wanaipata, hofu ya Mungu ikawa ipo ndani yao. Na ndio maana nilikaa nao kwa muda wote huo. Ni tu kampani za kukimbizana kwenda Dar, maana sio watoto waliotulia kabisa. Leo wapo, kesho hawapo. Ndio.
Unakumbuka walikuwa wangapi ukijumlisha na Obama?
15, walikuwa watoto 15. Ndio.
Sasa kwa kuondoka kwa Obama, ukarudi nyuma kidogo, unakumbuka labda ilikuwa mwaka gani kwa wakati anaondoka Arusha kuenda Dar es Salaam sasa?
Obama kuondoka kwenda Dar es Salaam ni juzi tu. Hata juzi juzi hapa tulikuwa naye mwaka jana mwishoni. Akawa anaumwa sana, ana ugonjwa ule wa pumu. Kifua kile kinambana. Kwa hiyo akaumwa sana hapa, tukamuuguza, tukawa tunakimbizana naye, maana wenzake pia wana upendo. Kwa hiyo siku hiyo saa 4 za usiku wenzake wakawa wanamchukua Wanampeleka hospitali, sisi akirudi tunahangaika apate chai, apate uji, apate hiki. Then alipopata nafuu akawa anaenda mjini anarudi, akawa anatuambia sio ampata mtu wa kumkatia bima ya afya. Tukashukuru, lakini baada ya muda hatukumuona tena. Ndipo tukasikia ameenda Dar es Salaam. Lakini sio kwamba ndo mara yake ya kwanza, ni kwamba alikuwa huko, huwa wanaenda na kurudi. Hata walioko Dar es Salaam sasa hivi wakienda hawana pa kufikia, wanakuja hapa nyumbani. Ndio.
Na wakati akiwa Dar mlikuwa mnawasiliana na alikwambia anajishughulisha na nini?
Hapana, sisi tunachojua wakiwa kule Dar es Salaam ni watoto wa mitaani kama huku Arusha walivyokuwa. Kwa sababu wanakuwa, sisi tunavyojua kuna mmoja anaitwa Joshua kama yeye. Hata na mtoto wangu wa kike ana namba zake. Hata juzi tulivyomuona Joshua kwenye mitandao tulimpigia yule, tukawa tunaongea naye video call. Tunaona tu kwenye yale pale maeneo ya Ubungo pale kwenye yale madaraja. Ndio tunaona hata picha zake alivyokuwa akipiga, tunamuona yuko eneo lile usiku. Na inavyosadikika ndipo anapolala pale chini ya yale madaraja. Ndio.
Sawa, taarifa ya kuonekana kwa Obama kwenye mtandao wewe ilikukuta ukiwa wapi?
Nyumbani kwangu tuliona mtoto wangu ndo aliona kwenye mtandao akaniambia njoo muone mtoto wako. Njoo muone mtoto wako. Makonda kamuona, aimwambia aletwe, atoke Dar aletwe Arusha kwa ajili ya kumsaidia. Na sisi tukashukuru kwa kweli, kama mkuu wa mkoa alimuona, kweli tulishukuru sana, na ni moyo wa upendo sana kuona watoto kama, kwa sababu hata ukiwa kama mzazi, hamna mzazi wote anayependa mtoto wake awe kama hao watoto walivyo. Kila mzazi anapenda kumuona mtoto wake awe katika maadili mazuri, awe mtoto anayetii, awe mtoto mwenye, yani sijui nikueleweje, nikuelezeje. Kwa hiyo wazazi tunaumia kuona watoto wakiwa mazingira kama haya. Basi tunashukuru na mkuu wetu wa mkoa, kumbe ili naye aliliona akaguswa, akaona amsaidie huyu mtoto. Kweli kwa hilo tunashukuru sana.
Okay, sawa. Sasa mara baada ya kumshukuru Paul Makonda na kuona kijana amefanikiwa, ameitwa hapa Arusha na mkuu wa mkoa ili kuweza kusaidiwa kwenda VETA, wewe ulijisikia furaha sawa, na uliwasiliana naye kumtafuta Obama, anaendeleaje, uko wapi?
Okay, Obama wao wenyewe wananipenda sana. Kwa hiyo hata alivyokuja hapa Arusha, akaja na mtangazaji mwenzako, alimwambia mimi na mamangu, mama yetu tunampenda sana. Twende nyumbani, twende pale hapo tulikokuwa tukiishi. Kweli siku hiyo tumekaa hapa usiku tunasikia hodi tena, tulikuwa tumeshazima hata tunaenda kulala. Mume wangu akafungua mlango, tukamwona, tukajua yuko peke yake. Mimi nikawa namwambia Irene, huyu na nini mbea amekuja. Nikaa natania tu hapo kama utani nini. Kumbe yuko na mgeni. Tukawakaribisha. Akaja akatuambia kwamba Kevin amesema ana mama yake anamkubali sana hapa, kwa hiyo lazima ni aje amuone. Kwa hiyo akaja tukaongea, tukaelezewa kwamba ameitwa na mkuu wa mkoa. Tukafurahi, tukashukuru. Basi ndo tukaambiwa jana Jumanne ndo alihitajika kwenda kuonana na mkuu wa mkoa. Basi tunashukuru.
Okay.
Na pia asiishie tu kama kweli mkuu wa mkoa ameliona hili, na kanisa pia limeona, makanisa pia si yanahudumia. Kwa hiyo sisi pia kwanza kiroho zaidi, maana Mungu kwanza. Mungu kwanza. Ukimtanguliza Mungu mambo yote yanaenda vizuri. Basi tunashukuru kwa ajili ya huyu. Lakini pia kuna watoto wengine pia hata hapa tunao ambao nao wanahitaji msaada kama wa huyu. Na yani kutokana na huyu kijana alivyopata huu msaada, tunaamini ya kuwa pia tuendelee kuomba, hata watu wanaoona kwenye mitandao nini waendelee kumuombea, maana pasipo Mungu ye mwenyewe hawezi. Na tunachoomba zaidi, yani atakapokuwa amepelekwa kule chuoni, hasionane na rafiki yake wa aina yoyote aliyokuwa nao.
Neno lako kwa wamama kama wewe ambao wanapambana kuwasaidia vijana, kuwahudumia hasa kwenye huduma mbalimbali kwa za kikanisa Neno lako ni nini? Maana tumeona wewe umehudumia vijana kina Obama, ulisema wako zaidi ya 15 na mmoja kati ambao umewasaidia ni Obama na sasa amefanikiwa zaidi. Neno kwa walezi wanaolea watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu.
Kwanza mimi kitu cha kwanza kabisa nalishukuru kanisa langu la Anglican, ambapo ni cathedral, kanisa kuu, na wachungaji wangu wote na askofu wangu mchungaji Otai, kwa kukubali kuwalea hawa watoto, kuwaokota kwenye mitaro, maana ni wale watoto walikuwa wanalala kwenye mitaro huko barabarani. Nalishukuru sana kanisa langu. Namshukuru sana sana mama mchungaji Yona ambaye ndo aliwaleta watoto kwangu na mume wake, na mchungaji wangu mchungaji Manyata, ambao ndo waliwaleta hawa watoto mahali hapa. Kwanza kanisa ndo nalishukuru la kwanza, kwa sababu kama sio Mungu hawa watoto hata huko hivi msingemuona, maana angekuwa tayari ni wa huko huko mitaani. Pia nawaambia wamama wote, sisi ni wazazi tumezaa na hamna mtoto yote mbaya. Mtoto anapokaa mahali akalelewa anabadilika, hasa tukimtanguliza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mama yoyote anapoona watoto kama hawa asiwadharau, wala asione kwamba ni watoto ambao hawafai. Wanafaa na wanabadilika. Hata kama alikuwa ni mtoto aina gani, Mungu anabadilisha. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa vijana ambao wanaishi katika mazingira magumu au kwenye taasisi mbalimbali wanaosaidiwa, una nini cha kuambia?
Mimi nawaambia watoto hawa wanaosaidiwa, kwanza watu wanajitoa kwa hali na mali kuwasaidia watoto kama hawa. Basi na mimi nacho ombi langu kwa watoto kama hawa, wanapopata misaada kama hii, watii. Kwanza watii zile pesa, muda wa mtu, hela zinazotoka kupotea ni hela nyingi sana. Kwa hiyo wanapotoka kusaidiwa, mtu anatoa gharama zake, basi watii. Na wanapopata msaada, watii ule msaada. Wakiambiwa kwamba kama unasomeshwa, tulia kwenye elimu, badilika. Kwanza kabisa wabadilike. Wakipata vitu kama hii, wakipata msaada kama wabadilike, warudi kwenye mstari. Maana Mungu hakuwaumba wao hivyo walivyo. Ndio.
Okay, mimi nakushukuru sana mama, asante kwa time yako. Mungu akubariki sana.
Amina sana. Na nyie Mungu awabariki sana. Tunawashukuru sana. Kama sio nyie pia msingeweza kutafuta watoto kama hawa na kuwatafutia watu wa kuwasaidia. Nyie ndo juhudi zenu mnazozifanya zinafanya kuwa watoto kama hawa wanapata msaada. Ndio.